Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Siku ya leo ni siku ya Jumapili, siku ya baraka kabisa. Ninaamini kila mmoja amekuwa na nafasi ya kumtumikia Mungu kwa njia ya kipekee, ama niseme kumwabudu Mungu, kwa sababu siku ya leo ninaamini kabisa ni siku ya baraka. Lakini ninataka kuwakumbusha kwamba siku ya leo ni siku ya tarehe 20 na zimebakia siku 8 ili niweze, zimebakia siku 8 kufikia siku yangu ya kuzaliwa. Siku ya tarehe, acha JORDAN, acha. Siku ya tarehe 28 ya mwezi huu itakuwa ndio siku rasmi ambayo nilizaliwa, ama ambayo Mungu aliruhusu niweze kuzaliwa, niweze kuja duniani. Na hiyo siku itakuwa ni siku kubwa. Najua kila mmoja anapendaga kusherekea siku yake ya kuzaliwa. Lakini kipekee mimi nimechagua kuisherekea hiyo siku kuu ya kuzaliwa kwenye kituo cha watoto yatima, ambao hiyo siku ambayo nitakwenda pamoja na JAREEN na JORDAN kwenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu. Ninajua kabisa siku ya kuzaliwa ni siku ambayo tunapenda kusherekea, tunapenda kula keki, kukata keki na nini, lakini tunasahau kwamba aliyesababisha kuifikia hiyo siku ni Mungu. Kwa hiyo mimi nimechagua kwa upande wangu sasa, nimechagua kwenda kusherekea hiyo siku ya birthday yangu ya tarehe 28 ya mwezi wa huu wa 8, kama kutoa shukurani kwa Mungu kwa kuniongeza siku mpya, kwa kunifanya niweze kuiona siku mpya tena. So Mungu wa mbinguni awabariki sana, na niseme tu kwamba Mungu amenipatia huduma ambayo inaitwa Twende Pamoja Tukawape Tabasamu. Hii huduma Mungu amenipatia niweze ni hii huduma itakuwa inajishughulisha sana na kuangalia watoto yatima, kuangalia watu wasiojiweza, wale watu wazee na watu waliokosa msaada. Kuna wanafunzi ambao hawana wa kuwasaidia na vitu kama hivyo. So ni huduma ambayo itakuwa ni huduma ya msaada. Na Biblia inasema kwamba dini iliyo safi ni ile ambayo inatazama yatima na wajane na wasiojiweza. So mimi kwa upande wangu Mungu alinipatia mzigo wa kuanzisha hiyo huduma, na nikakubali wito kwa sababu Mungu akisema anakuwa amesema. So Mungu awabariki. Nimesema kwamba hiyo huduma itaanza rasmi tarehe ya 28 ambayo ni siku yangu ya kuzaliwa. Lakini niseme tu kwamba haitaishia hapo. Haitaishia hapo. Itakuwa ni huduma ambayo inaendelea. Itakuwa ni huduma inayoendelea. Na niseme tu watu wa Mungu, watu wengine wanaweza wakasema kwamba eti nafanya hivi kwa sababu nimeshafanikiwa. Sijafanikiwa, wala hakuna mzungu yeyote ambaye yuko nyuma yangu. Ni imani, kwa sababu ukipokea wito ambao Mungu amekupatia inabidi utie imani kwamba Mungu nitafanya. Mungu akikutuma sema Mungu nimeitika, nitafanya. So kwa upande wangu nimeandaa kasadaka kadogo, na kuna watu pia ambao walisikia hii kampeni yangu wakasema tuta join na wewe, tutakushika mkono, tutakwenda kushukuru pamoja na wewe. Wakatoa pesa zao kwamba twende pamoja tukawape tabasamu. So tarehe 28 tutakwenda kuwaona watoto yatima kwenye kituo mojawapo hapa Kenya, na Mungu atatubariki na Mungu atashusha neema. So niseme kwamba hii huduma ndio imeanza, na ninamshukuru Mungu ni kwamba hii huduma ina muda mfupi. Ninaweza kusema kwamba tokea nimeizindua ina kama wiki 2 kama sikosei. Na ninashukuru Mungu nimefanikiwa kumfikia mtu mmoja mpaka sasa ambaye ni mama mmoja yuko pale Tanzania pamoja na mume wake na tuseme na familia yake nzima. Huyo mama, hiyo nyumba nilikuta mtoto ni mlemavu. Huyo mama ako na watoto watatu.
Mwanaume hana kazi, mama hana kazi, maisha ni magumu. Just imagine nyumba yenye wanakaa wanalipa 1500 na wameshindwa kulipa kama miezi 6. Kwa sababu gani? Baba hana kazi, mama hana kazi. Na tukafanikiwa kwenda kuwaona pale. Cha ajabu ni kwamba mwanaume ambaye ndo alikuwa anategemewa, mwanaume wa nyumba, na yeye mwenyewe akapata ajali. Alipopata ajali hakuna msaada. Mwanaume hana msaada, mwanamke ndo huyo ni mtu tu anakaa, hawezi kufanya chochote kwa sababu yeye ndo anaangalia watoto na wako na watoto watatu. Watoto wanasoma na huyo mwingine ni mlemavu. Na huyo mtoto tulivyomuoji yule mama anasema kwamba mtoto alipozaliwa, alipofikisha wiki moja, alipata wiki moja ilipofika tu hivi mtoto akaanza kuvimba kichwa. Kuvimba kichwa, kumpeleka kwa madaktari, madaktari wakasema mtoto imehappen hivyo na huo ni ulemavu. Kwa mpaka sasa hivi mtoto ni mlemavu, na tunashukuru Mungu tulifika pale tukampa tabasamu kwa kitu kidogo ambacho tulikuwa nacho. Mungu awabariki sana. Niseme tu kwamba Mungu awape neema, na nimeshaianzisha hii huduma, mniombee, na ninaamini kwa imani kwamba Mungu hii huduma itafikia watu wengi. Na ninachokiamini ni kwamba huo ni wito ambao Mungu alinipatia, na kama ni Mungu alinipatia huo wito, ninaamini kabisa ni Mungu atakayekamilisha. So twende pamoja tukawape tabasamu. Hiyo ndio huduma ambayo Mungu amenipatia. Twende pamoja tukawape tabasamu. Mtu yoyote ambaye hajiwezi, mtu yoyote ambaye hana tabasamu, watoto yatima, hakuna mtu ambaye anazaliwaga akiomba mabaya yampate. Hakuna mtu anayezaliwa akiomba awe mlemavu. Ni kazi ya Mungu, hainaga makosa. So Mungu awabariki sana. Tarehe 28 ni siku yangu ya kuzaliwa, nitakwenda kuwapa tabasamu kwa kitu kidogo ambacho Mungu amenijalia watoto yatima. So Mungu awabariki sana. Amen, amen. Twende pamoja tukawape tabasamu. Amen.